Nalo. Twende kwenye ridhio mbashara huko mkoani Mwanza na mwenzangu Isaac Wakuganda kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto. Isaac, bila shaka unanipata, nikualike kwenye ridhio mbashara, kazi ni kwako sasa.
Na katika kulizungumza hilo leo niko na Janet Ringo ambaye ni afisa miradi kutoka shirika la Amani Girls. Janet, tunapozungumza swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto, dhana hii inamaanisha nini?
Ni ile hali ya kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa, kulelewa na kustawi katika hali ya usalama pasipokuwa na madhara yoyote kimwili, kihisia na kiakili.
Na nini hasa jukumu sasa la mzazi ama mlezi katika ulinzi na usalama wa mtoto?
Jukumu la mzazi au mlezi wa yule mtoto ni kuhakikisha kwamba yale mazingira anayoishi mtoto au anayokulia mtoto hayana viashiria vyovyote vya ukatili. Hata zile njia ambazo anatumia mzazi kumwadhibu mtoto pale ambapo anapokuwa amekosea zinakuwa zaidi za kumjenga mtoto na sio za kumuumiza au kumsababishia madhara yoyote kimwili, kihisia, kiakili.
Kuna viashiria gani ambavyo mzazi au mlezi ukiviona ni kwamba hapo utatambua kwamba kuna unyanyasi, kuna ukatili au unyanyasaji umefanyika kwa mtoto?
Mara zote mtoto anakuwa yuko katika hali ya wasiwasi, anakuwa yuko katika huzuni au wakati wote yuko katika hali ya kuogopa. Hawezi kuchangamana na wenzake, anakuwa ni mtu wa kujitenga zaidi. Hapo unatambua kwamba huyu mtoto ana changamoto.
Na sasa katika ni njia zipi ambazo zinatakiwa sasa ziweze kutumika katika kumjenga mtoto ili kutengeneza awe na ulinzi wake binafsi katika swala zima la usalama?
Ni kumjengea mtoto uwezo namna ya kutambua kwamba haya mazingira ni hatarishi au hivi nikiona viashiria vya aina hii na hapa hivi tayari kuna dalili kwamba kuna aina yoyote ya ukatili inayoweza kufanyiwa. Sasa unamwambia mtoto kwamba ajihadhari na kupokea zawadi au lifti kwa watu wasiowafahamu au kuambatana na wale watu ambao hawafahamu, na pia aepuke kutembea peke yake, wawe wanatembea kwa makundi makundi.
Kuna lile mtoto ambaye ni mwanafunzi sasa kutoka nyumbani njiani mpaka anafika shuleni, swala zima la ulinzi hili kwa jamii unaliambia nini?
Jamii nzima iweze kuhakikisha kwamba yale mazingira ni salama kwa mtoto, kusiwe na viashiria vile vyovyote vya ukatili, labda yale makundi mabaya. Kama kuna hayo makundi mabaya, wale watoto wajengewe uwezo namna gani wanaweza kuwa pamoja, kusaidiana, kutambua kama hivi ni vitendo vya ukatili na namna gani wanaweza kusaidiana wao kwa wao zaidi.
Shukrani sana Janet. Naam, huyo ni Janet Ringo, yeye ni afisa miradi kutoka shirika la Amani Girls hapa Mwanza. Tulikuwa tukiangazia kuhusiana na ulinzi na usalama wa mtoto.